Mimi naitwa Joshua Ase. Hii eneo jinsi tulivyoikuta, hii eneo jinsi tulivyoikuta ni Mungu anajua. Hii eneo tumevunja ukuta hapo, tumevunja ukuta. Hiki tunatuuma sana. Eneo ni kubwa, kwa nini ameshindwa kumzika kwenye eneo lake? Anakuja kumzika kwenye eneo kama hii hapa hivi. Alafu ni eneo la tumevunja hiyo ukuta tumevunja, tumekuta kreti ya bia na hiyo ngazi ilikuwa imetengenezwa ni kaburi, lakini iko kama ngazi. Watu wanapanda, wananawa mkono, wanakula nyama, ilikuwa inauzwa nyama hapa.
Sasa ni fedheha, ndugu yetu anazikwa kushoto kwa makaburi pana grocery au bar, lakini nyuma pana chemba na kule tumeacha maeneo. Hili siwezi kuzungumzia sana kwa sababu familia ndio wenye mamlaka, lakini narudi kusema familia wajitafakari juu ya haya wanayoyafanya.
Hii ni roho mbaya kwa sababu wewe ungekuta ni kaburi la mtoto wako ungewekea kreti ya juu. Usingeweza kuweka kreti ya bia kwenye kaburi la mtoto la mwanamke mwenzako. Kwa hiyo kabisa huyu bibi ana roho mbaya na huyu mama ana roho mbaya.
Udongo hapa hivi.
Tusingejua kuchimba tungeangukia huku.
Hatujui kitu chochote.
Mngechimba hapa na hii ni chemba, si mngedumbukia?
Tungedumbukia huku.
Yaani mwana kwa alikuwa anataka tuue na sisi.
Alikuwa anataka kutuana sisi.
Kama alivyomuua Bariki. Kama mtaka kufunika hapa tuchimbe kwenye chemba, ina maana kwa alikuwa anasubiri sisi tufe.
Tufe.
Na tufie hapa. Ndio hivyo. Si ndio?
Tusingejua kama ni
Kama sio sisi kuleta radi, kuvunja ile kuta kwa nguvu, tulikuwa tunafia kwenye hii chemba hapa sisi.
kwenye chemba.
Tulikuwa tunafia kwenye hii chemba.
Jamani, mama na roho mbaya.
Mama ana roho mbaya, sijui ana mtoto. Ui! Ana mtoto au? Tulifika hapa kwenye mida saa 2. Tulipofika tukaingilia kwa ile geti hapa hivi. Tulifika kwenye ile geti, huyu mama mwenyewe akawa ananifukuza mimi, toka sio huku. Kwa nguvu, toka sio huku. Mama sija kukutukana wewe kwa sababu ya ujinga wako. Akaniambia unijui na umenifukuza mimi kwa kanifanya hivi. Kaniambia toka huku, sio safi, sio huku. Mimi hapa sipajui. Tukamwambia basi mama tupeleke. Nendeni mtajua faje, mtajua wenyewe. Umesikia? Tukakutana na vijana akasema ni wapi, ni huku. Tumefika hapo tukakutana kwanza na walevi. Ndio walikuwa wanafanyaje? Wanachimba hilo kaburi hapo hivi. Walevi wanavutia upande wa chemba. Umeona? Mimi nilipofika nikaangalia kaburi halitoshei. Nikasema tunavunja ukuta ambao ulikuwa umejengwa juu ya kaburi la kakake Bariki. Umesikia? Tulivyovunja, mama akawa anakuja anaangalia, anaondoka. Na wale wazee wanasemaje? Kwa nini mnasogeza huko? Sogezeni karibu na nini na chemba. Kuna wazee walikuwa wako hapa, si ndio mtoto yule mzee. Umesikia? Nikamwambiaje? Sisi kama mimi mwenyewe, leteni polisi. Mnishtaki kwa kuwa nimevunja nini huu ukuta. Kuna mzee mmoja si ni nani huyo ni mzee. Nikamwambia sisi vijana tuendelee kuchimba. Tumechimba paka tumemaliza, umama amekaa ndani. Wakaanza kuvaa sare hapa hivi. Lakini aliotoa idhini ya kuchimba pale, sababu tulipiga hadi simu tukamwambia tunaambia hivi 1 2, tukamwambia tuendelee kuchimba ni mama.
Yaani hapo mimi mzee alivyoniacha hapo nifanye biashara nipate mahitaji ya watoto. Mume wangu nimezaa naye watoto. Na sijafunga ndoa. Mimi hapa sio la kwangu. Mimi nimekuja, yaani mimi hapa niko hapa kwa ajili ya kulea watoto. Sijatoa ruhusa kwa sababu familia ndo walikaa kikao na mimi hawakunihusisha. Na mjua ni mtoto wa mzee Tarimo. Hamna maelekezo yote nimepewa.
Bariki anakuja kuhifadhiwa sehemu iliyokuwa jikoni. Watu ndo wakasikia uchungu, wakapata hasira, wakasema kama ili kaburi iliyokuwekwa pala mdogo wake pameshawekwa paka tiles, pamefanywa jikoni, je, Bariki kesho kutwa tukija hapa tutakuta kaburi? Ndo watu ile pale lililokuweko pale wakaweza kulitoa ili pawe na mwanga.
Kwa sababu gani? Ni pilipili imeingia kwenye macho, nimelia sana. Kwa nini? Hatuko kwenye fujo, tuko njiani tunaelekea nyumbani, tukakutana na bomu ya machozi. Kwa nini watufanyia hivyo? Sisi tunataka haki yetu kwa Bariki. Wamemzika sehemu mbaya, sawa, sisi tumekubaliana nayo. Kwa nini mtoto wake apewe haki yake tu basi?